Amani. Itakuwa ni furaha kubwa ya ajabu tutakapoketi na Baba yetu. Ninatamani kufika pale katika makao ya furaha. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani. Ninatamani kufika pale katika makao ya furaha. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani. Dunia hii imenichosha, ninatamani kwenda nyumbani.
Mlimani 2020, Mlimani 2020. Bwana asifiwe. Haleluya. Mwana kondoo ameshinda. Mapendo Kristu. Asalamu alaikum. Haleluya. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwa ameendelea kutushikilia, na leo ni siku ya 9 tangu tumeanza mikutano yetu. Haleluya. Na hivyo siku baada ya siku tumeendelea kuzifungua siri hizi za nyumbani na kujifunza haya maneno matukufu. Binafsi ninamshukuru sana Mwenyezi Mungu, ameendelea kutupatia afya njema na wote tumeendelea kujifunza na kuelewa neno hili takatifu. Jana tulianza sehemu ya kwanza ya somo letu ambayo tunaendelea nayo leo, lililokuwa na kichwa kinachosema wakili mwema toka wapi? Wakili mwema toka wapi? Na jana tuliona katika kitabu cha Ufunuo sura ile ya 14 fungu la 7, Biblia inasema akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake itakuja. Imefanya nini? Imeshakuja tayari. Sio itakuja, bali imefanya nini? Imekuja. Na katika Wakorinto sura ile ya pili, Wakorinto wa pili, samahani, Wakorinto wa pili sura ile ya 5 fungu la 10, Biblia inasema kwa maana imetupasa sisi sote kudhihirishwa mbele za kiti cha hukumu cha Kristo, ili kila mtu apokee ijara ya mambo aliyoyatenda kwa mwili, kadiri alivyoyatenda, kama ni mema au ni mabaya. Kwa hiyo sote, hakuna anayelukwa, wote, wanadamu wote tutadhihirishwa mbele ya kiti cha hukumu. Lakini Mungu huyu ni mwema sana. Katika Amosi 3:7 Biblia inasema hakika Bwana Mungu hatafanya neno lolote bila kuwajulisha watumishi wake manabii, ya kwamba Mungu hafanyi hukumu kwa kuvizia. Lazima awaambie watumishi, awaambie manabii, ili waje watueleze hukumu hii inaanza lini na inafanyikaje. Na jana tukaona, tuliangalia katika Danieli 8:14 ya kwamba akawaambia hata nyakati za asubuhi, hata nyakati za jioni na asubuhi 2300 ndipo patakatifu Patakapotakaswa, ya kwamba baada ya siku hizo za kiunabii 2300 ndipo hukumu itaanza. Maana jana tuliona kutakaswa kwa patakatifu kwa taifa la Israeli ilifanyika mara moja kwa mwaka katika sikukuu iliyoitwa Yom Kippur, siku ya upatanisho, ambayo kwa kalenda zetu za leo ni tarehe 22 ya mwezi wa 10. Siku hiyo ndiyo ilikuwa siku ya hukumu katika taifa la Israeli. Na hivyo kama Biblia inavyosema, hukumu itaanza baada ya siku za unabii 2300. Tuliona katika Ezekieli 4:6 ya kwamba kiunabii siku moja huhesabiwa mwaka, na hivyo siku 2300 ni sawasawa na miaka 2300. Na tukaona miaka hii ilianza mwaka 457 kabla ya Kristo hajazaliwa na ikaenda mpaka 1844. Na tukaona ya kwamba katika mwaka 1844 kazi ya hukumu ikaanza mbinguni. Sasa leo sehemu ya pili ya somo letu tunaanza kuangalia kazi hiyo ya hukumu inaendeshwaje na mambo gani yanafanyika na jinsi gani tunaweza kunufaika na huduma ya wakili huyu mwema toka nyumbani. Basi hapo ulipo tumheshimu Mungu, tuombe kabla hatujaanza kufungua maneno matakatifu. Tuombe. Baba yetu na Mungu wetu mwema, jioni ya leo tena umetupatia fursa. Hali ya hewa imetulia, network imetulia, umeme umetulia, umeweka mazingira yote sawa ili tujifunze neno lako. Ninachokusihi, tugawie kwa wingi Roho wako Mtakatifu ili akatuvuvie neno hilo. Mimi mtumishi wako nitumie tu kama spika, takasa kila kiungo cha mwili wangu, ukanitumie kama spika kupitisha maneno yako matakatifu. Katika Kristo Bwana wetu tunaomba, amen. Katika kitabu cha Warumi sura ile ya 14 fungu lile la pili, fungu la 12, Biblia inasema, Warumi 14 fungu la 12, basi ni hivyo, kila mtu miongoni mwetu atatoa habari zake mwenyewe mbele za Mungu. Basi hivyo kila mmoja miongoni mwetu atatoa habari zake yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe. Habari zako hata kutolea mume wako, hata kutolea baba yako, hata kutolea wazazi wako, hata kutolea mchungaji wa kanisa lako, hata kutolea askofu wako wala padri wako, hata kutolea shehe wako. Habari zako utatoa wewe mwenyewe. Sasa hukumu hii inafanyikaje? Kama ambavyo hukumu zinafanyika duniani, lazima jalada la upelelezi lifunguliwe. Yaani leo hii ukiwa kuna kesi yoyote, wanafungua upelelezi juu ya hilo jambo. Kwa hivyo kuna askari waliofundishwa vizuri namna ya kukusanya taarifa mbalimbali zinazoitwa upelelezi, ambazo taarifa hizo zitatumika kama shahidi katika kesi yako pale mahakamani. Katika kitabu cha Danieli 7 fungu la 9 na la 10, mbinguni nako upelelezi unafanyika. Nikatazama hata viti vya enzi vikawekwa, na mmoja aliye mzee wa siku ameketi. Mavazi yake yalikuwa meupe kama theluji, na nywele za kichwa chake kama sufu safi. Kiti chake cha enzi kilikuwa miali ya moto, na gurudumu zake moto uwakao. Mto kama moto ukatoka kupita mbele zake. Maelfu elfu wakamtumikia, na 10,000 mara 10,000 wakasimama mbele zake. Hukumu ikawekwa, vitabu vikafunguliwa. Vitu gani vikafunguliwa? Vitu gani vikafunguliwa? Siwasikii. Vitu gani vikafunguliwa? Vitabu vikafunguliwa. Hivi vitabu, ndugu zangu wapendwa, ndiyo majalada ya upelelezi. Hivi vitabu ndiyo mafaili yaliyorekodi maisha ya kila mmoja wetu aliyopaswa kuishi tangu alipozaliwa duniani mpaka siku anapoenda kulala usingizi wa mauti. Na hivyo taarifa zako zangu zote zipo, zimehifadhiwa vizuri katika data bank, katika hizi benki za kutunzia taarifa za mbinguni. Ndugu yangu mpendwa, Katika Mhubiri 12:14 Biblia inasema, kwa maana Mungu ataleta hukumuni kila kazi pamoja na kila neno la siri, ikiwa ni jema ama ikiwa ni baya. Kwa hiyo kazi zako zote zote, njema na mbaya, zinarekodiwa. Neno lolote la siri ama la wazi linafanya nini? Linarekodiwa. Katika Mhubiri 11 fungu la 9 Biblia inasema, wewe kijana ufurahie ujana wako na moyo wako ukuchangamshe siku za ujana wako, ukaziendee njia za moyo wako na katika maono ya macho yako, lakini ujue wewe ya kwamba kwa ajili ya hayo yote Mungu ataleta hukumuni. Si unasema unakula ujana, eh? Si unasema unakula maisha, eh? Unasema unakula bata. Sasa endelea tu kuwala hao bata, lakini Bwana anasema kila neno litaletwa hukumuni. Usiseme hatukukuambia. Kama ni kujichora, we jichore tu mwili mzima, vaa minyororo unayoweza. Unaweka mlegezo, vaa, weka mlegezo mpaka kwenye magoti. Unavaa vimini, usivae vimini, tembea hivyo ulivyo. Fanya yote unayotaka, yote. Biblia imesema fanya ufurahie ujana wako, lakini ujue kila kazi italetwa wapi? Italetwa hukumuni. Mungu atapitia kila kitu, hataacha. Leo sema, oh, ponda mali kufa kwaja. Ponda mali, hukumu inakuja. Mungu ataleta hukumuni, hataacha kitu. Kwa hiyo wewe endelea tu kutafuna maisha unayodhani ni maisha. Endelea kuishi kwa kanuni zako unavyodhani ni kanuni. Maana neno linasema ufanya kama macho yako, moyo wako unavyotaka, lakini hayo yote Mungu ataleta hukumuni. Yote, hata skip hata jambo moja. Na hivyo kuwa makini na njia unayoipita. Kuwa makini na matendo yako, maneno yako, action zako, kila kitu kitaletwa hukumuni. Katika Mathayo 12 fungu la 36 Yesu anasema, basi nawaambia kila neno lisilo la maana watakalolinena wanadamu watatoa hesabu yao siku ya hukumu. Sio tu matendo, hata maneno yasiyo na maana. Mambo ya majungu majungu, kusimanga simanga watu, umbea umbea, maneno yote yasiyo na maana yataletwa hukumuni. Kwa hiyo angalia mdomo wako unaongea nini. Angalia kinywa chako kinatamka maneno gani, maana maneno yote yataletwa hukumuni. Mungu atakuletea video na picha akikuonyesha jinsi mlivyokaa kikao cha Wapare mkiwapiga majungu Wajita. Mungu ataleta hukumuni kila kitu. Yaani endelea tu na huo mfumo ambao unadhani ni bora, endelea nao tu, lakini Biblia inasema kila neno lisilo la maana litaletwa wapi? Hukumuni. Endelea tu kuchonganisha ndoa za watu, endelea. Endelea tu kufanya hayo unayoyafanya, endelea. Lakini maneno yote hayo Bwana ataleta wapi? Kila neno lisilo na maana. Hii inaenda mbali zaidi. Sasa hivi kuna misemo mingi sana ya vijana haina maana, misemo ya ajabu ajabu haina maana. Siwezi kuitamka hapa, ninaweza nikailegitimize, nikaipatia mashiko. Mnaelewa lugha zenu vijana, maneno yasiyo na maana Mungu ataleta wapi? Hukumuni. Chunga unazungumza nini, maana Mungu ataleta yote hukumuni. Wakorinto wa kwanza 4:5, hata ajapo Bwana ambaye atayamulikisha yaliyositirika ya giza na kuyadhihirisha mashauri ya moyo, ndipo kila mtu atakapopata sifa yake kwa Mungu. Kwanza Biblia inatueleza ya kwamba Mungu atakapokuja Atayadhihirisha yale yaliyositirika katika giza. Leo hii wengi wamekuwa sio waaminifu, wanafanya mambo ya ajabu kwa kificho. Baba anachepuka, mama hajui. Mama anachepuka, baba hajui. Anafanya kwa kificho. Wengine wana simu mbili mbili, moja ya michepuko inabaki ofisini, kwa hiyo akirudi nyumbani hamna wa kumsumbua. Akirudi tu, akiingia tu kazini anaiwasha. Sasa baby, nimerudi hewani. Mambo ya siri, mambo ya siri. Wengi leo tunawaona, tunasema hao wana sifa njema, ni wainjilisti, ni mashemasi, ni wachungaji, lakini katika giza wanafanya mambo ya ajabu. Neno linasema ndipo kila mtu atakapopata sifa yake kwa Mungu. Leo hii unahubiri mpaka unasimamia kucha, kumbe ni mzinzi. Siku Bwana akija, uovu wako utawekwa hadharani na sifa yako uliokuwa unaitwa mtu wa Mungu, kumbe kwa siri ni mzinzi, itawekwa wazi. Kila kitu kinarekodiwa, kila kitu, hakuna kinachoachwa. Malaika maalum wana kazi ya kufuatilia mienendo yako. Kila unalofanya linaingizwa katika jalada la upelelezi. Unaweza ukaficha macho ya watu wote, unaweza ukatufuru wote, tukasema huyu si ndo mtu wa Mungu, lakini Mungu huwezi kumfuru. Biblia inasema msijidanganye nafsi zenu, Mungu hadhihakiwi, hadhihakiwi. Mathayo 16:27 neno linasema, kwa sababu mwana wa Adamu atakuja katika utukufu wa Baba yake pamoja na malaika zake, ndipo atakapokuja kumlipa kila mtu kwa kadiri ya matendo yake. Kwa hiyo Kristo anapokuja, anakuja ameshafunga hesabu. Kazi anayokuja kufanya ni kumlipa tu mtu sawasawa na matendo yake. Nataka nikwambie, sio tu hukumu inaandikwa kwa ajili ya ubaya, hukumu pia, upelelezi pia unafanyika kwa ajili ya mambo mema. Na hivyo usichoke kutenda mema, kwa sababu wema wote unaoutenda unaandikwa vitabuni. Haleluya! Katika kitabu cha Malaki 3:16, ndipo wale waliomcha Bwana wakasemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Matendo yako mema yote yanaandikwa. Usichoke kutenda mema. Unaposaidia wahitaji, kumbukumbu zinawekwa mbinguni ya kwamba ulifanya wema. Unapojitoa kwa kazi ya Bwana, kumbukumbu zinaandikwa mbinguni ya kwamba ulitenda mema. Unapojitolea kusaidia wajane, yatima, wanaohitaji, kumbukumbu zinawekwa mbinguni ya kwamba umejitoa kwa ajili ya Bwana. Unapojitoa kwa ajili ya kutenda mema, kumbukumbu zinawekwa mbinguni. Haleluya! Na hivyo usichoke kutenda mema. Haleluya! Mwambie jirani yako, usichoke kutenda mema. Yes, usichoke kutenda mema, maana katika wema wako huo Bwana ataukumbuka mbele zake. Haleluya! Mungu yuko serious kiasi cha kwamba kila mtu atapokea sawasawa na ujira wake. Kwa hiyo usichoke kujitoa kumfanyia Bwana kazi. Usichoke, kazi yako sio ya bure. Bwana atakulipa kwa wema uliokithiri. Nataka nikwambie usichoke. Wengine sio kwamba umekosa muda na ndo maana umekuja kanisani. Nataka nikwambie hata huu muda uliojitoa kusikiliza neno la Bwana, Bwana anaandika mbinguni ya kwamba ulijitoa kujifunza toka kwake. Haleluya! Maana huu muda ungekuwa unaangalia movie, ungekuwa unaangalia tamthilia, ungekuwa unacheza kamari, ungekuwa unafanya mambo yako, lakini ukautoa katika masaa 24, ukatenga masaa mawili kuja kusikiliza neno la Bwana. Bwana anathamini sadaka yako. Haleluya! Katika Zaburi 56 fungu la 8 Biblia inasema, umehesabu kutangatanga kwangu, uyatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Utasema inamaanisha nini? Inamaanisha ya kwamba Hata mambo magumu unayopitia Baba anayaandika. Huzuni yako Baba anaiandika. Unajua watu wengi wanapitia nyakati ngumu, wananyanyaswa. Bwana anaandika hayo manyanyaso. Na ole wa wewe unayenyanyasa watu, maana utatoa hesabu. Ole wa wewe unaoleta kilio miongoni mwa watoto wa Baba, utatoa hesabu, maana Bwana anaandika huzuni zao, ya kwamba wamehuzunishwa na fulani, wamehuzunishwa kwa jambo fulani. Anaandika na wote waliosababisha huzuni zao, wale wanaopola mali za yatima, wale wanaonyanyasa wajane, wale ambao hawana huruma katika kutenda kwao, wanaleta maumivu kwa wenzao, wanawaumiza wenzi wao wa maisha, wanawaumiza watoto wao, wanawaumiza marafiki zao. Kilio chao kinaandikwa mbinguni. Na ole wa wewe unayesababisha maumivu kwa wenzako. Ole wa wewe unaosababisha wenzako wajisikie vibaya. Ole wa wewe, kwa sababu huzuni zao zinaandikwa na Mungu atalipa sawa sawa. Kule Marekani wanatumia neno bully, yaani mtu ambaye anawagasi wenzake, anawabulu, anawakosesha amani, anawakosesha raha. Ole wa wewe, Mungu anaandika huzuni zao. Sasa swali unaniuliza, je, ni sheria gani zitatumika katika hukumu? Maana katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jamhuri za serikali zingine ziko sheria ambazo zinatumika kuhukumu watu. Baba yangu mimi sio mwanasheria, ila ana vitabu vya sheria, ana volume kama 6 hivi za Tanzania laws, matabu makubwa makubwa. Na hapo hayo sio sheria zote za Tanzania, bado kuna vitabu vingine, vikorobwezo kibao, sheria nyingi sana. Je, Mungu mbinguni anatumia sheria gani kuhukumu? Yakobo 2 fungu la 12. Semeni ninyi na kutenda kama watu watakaohukumia kwa sheria ya uhuru. Unaposoma mafungu ya juu utagundua sheria hiyo ya uhuru ni ipi. Na ngoja nikusomee kitabu cha Yakobo sura ile ya pili. Yakobo sura ile ya pili, na nitakusomea kuanzia fungu la 12. Yakobo sura ya pili, nitaanza kusoma juu kidogo kuanzia fungu lile la 8. Lakini mkiitimiza ile sheria ya kifalme kama ilivyoandikwa, mpende jirani yako kama nafsi yako, mwatenda vyema. Bali mkipendelea watu, mwafanya dhambi na kuhukumiwa na sheria kuwa wakosaji. Maana mtu awaye yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa kwa neno moja, amekosea juu ya yote. Kwa maana yeye aliyesema usizini pia alisema usiue. Bali ijapokuwa ukizini lakini umeua, umekuwa mvunja sheria. Ndipo fungu la 12 sasa, semeni nyinyi na kutenda kama watu mtakaohukumiwa na sheria ya uhuru. Unaona katika mafungu hayo ya juu, sheria hiyo sio sheria nyingine yote isipokuwa sheria ya Mungu mwenyewe, amri zake 10. Ndio maana umesikia humo kuua, kuzini, uongo. Hizo sheria zimetajwa katika amri 10 za Mungu katika kitabu cha Kutoka sura ya 20 fungu la kwanza mpaka la 17. Hizo ndizo zitatumika kama sheria katika hukumu ya Mungu. Na hivyo mwongozo umekwisha kutolewa. Kitabu hiki ndio kanuni ya maadili. Ndio maana siku ya kwanza nikawa nasoma linalosema barua kutoka nyumbani. Kitabu hiki ndio mwongozo wa kuujua wokovu na kitatumika kama mwongozo wa kutoa hukumu. Na hivyo Mungu ameahidi kuifanya sheria yake ikae katika mioyo yetu, na tunapompokea Kristo sheria yake inakuwa katika moyo yetu, na hivyo hatujisikii tena ugumu kufanya mapenzi ya Bwana, bali tunasukumwa kuyafanya mapenzi ya Bwana. Kumbuka niliwaambia baada ya mwanadamu kutenda dhambi, mwelekeo wake ukawa ni katika kutenda uovu. Lakini kwa sababu ya Kristo alipolipa gharama ya dhambi, Anafanya kitu kinachoitwa upasuaji wa moyo. Anakupasua, anaondoa moyo wa jiwe, anaweka moyo wa nyama ambao una mwelekeo katika kutenda mema. Na Kristo anapokuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, anakufanya kuwa raia mwema, kuwa mtii wa kanuni za mbinguni. Haleluya! Na hivyo unakuwa sehemu ya raia wa ufalme wake unapompokea Kristo na kubatizwa na kuwa sehemu ya familia yake. Sasa niliwaambia 1844 ndipo zoezi la hukumu lilipoanza. Yaani tangu Adam amekufa mwaka 1844 ndipo jina la kwanza la binadamu linasomwa mbinguni na hukumu inaanza kufanyika. Mafaili yanafunguliwa, anaangaliwa njia zake zote. Je, anastahili kuurithi uzima ama hastahili? Leo tutaangalia vizuri. Mwisho wa katika mwaka huo 1844 ndipo ambapo unabii ule wa Danieli 8:14 ya kwamba baada ya siku 2300 patakatifu patatakaswa. Na niliwafundisha jana ya kwamba unabii huo ulitimia mwaka 1844, na tunaonyeshwa katika kitabu cha Ufunuo 11 fungu la 19, kisha hekalu la Mungu lililoko mbinguni likafunguliwa na sanduku la agano lake likaonekana ndani ya hekalu lake. Jana niliwaambia ya kwamba kulikuwa na hekalu duniani, lakini hekalu alilojenga Musa duniani lilikuwa ni prototype, lilikuwa ni kopi ya hekalu lililokuwepo mbinguni. Ndio maana Mungu alimwambia katika Kutoka 25:8 na 9, na wanifanyie patakatifu ili nipate kukaa kati yao, sawasawa na hayo yote ni kuonyeshayo mfano wa maskani na mfano wa vyombo vyake, ndivyo utakavyovifanya. Kwa hiyo Musa alichukuliwa na Mungu akapelekwa mlimani, akafunguliwa mawingu, akaliona hekalu la mbinguni. Mungu akamwambia, sasa kama ulivyoliona, tengeneza mfano wake, kuanzia lilivyo mpaka vyombo vilivyomo ndani yake, na akamfundisha huduma ya kumpatanisha mwanadamu na Mungu. Kwa hiyo mbinguni kuna hekalu, na mwaka 1844 hukumu inapoanza mbinguni, Biblia inatuambia hekalu likafunguka, sanduku la agano likaonekana. Swali, sanduku la agano linapatikana katika chumba kipi cha hekalu? Tuliona katika hekalu la duniani ya kwamba lilikuwa na vyumba viwili, patakatifu na patakatifu pa patakatifu. Patakatifu kulikuwa na meza ya uonyesho iliyokuwa na mikate, kulikuwa na kinara cha taa saba ambacho kiliwakilisha Roho Mtakatifu. Mikate iliwakilisha neno la Mungu, lakini kulikuwa na madhabahu ya kufukizia uvumba kwenye mlango wa kuingia katika chumba cha pili iliyowakilisha maombi ya watu wa Mungu. Halafu kukawa na pazia kutenga chumba cha kwanza na cha pili. Katika chumba hiko cha pili sasa, patakatifu pa patakatifu, kulikuwa na sanduku la agano ambalo lilikuwa ni sanduku lililokuwa na amri za Mungu. Alafu juu yake kulikuwa na kiti cha rehema ambapo Mungu alikaa. Alafu kushoto na kulia makerubi wakiinua mikono yao kuufunika utukufu wa Mungu, Shekinah glory. Kwa hiyo sanduku hili la agano la amri 10 za Mungu lilipatikana katika chumba cha pili, patakatifu pa patakatifu. Kwa hiyo kwa Biblia kusema mwaka 1844 patakatifu pa mbinguni pakaonekana, maana yake kazi ya hukumu ikaanza, maana patakatifu paliingiwa mara moja tu hukumu ilipoanza. Swali, hukumu ilianza na kina nani? Ufunuo 11 fungu la 18. Naanza kusoma sehemu ya pili ya fungu hilo. Na wakati ukaja wa kuhukumiwa waliokufa na kuwapa thawabu yao watumwa wako manabii na watakatifu na hao walichao jina lako, wadogo kwa wakubwa. Kwa hiyo mwaka 1844 kazi ya hukumu inavyoanza mbinguni, inaanza na kuhukumu wale waliolala tangu wakati wa Adamu. Kwa hiyo binadamu wa kwanza alikuwa nani? Binadamu wa kwanza kufa alikuwa nani? Alikuwa nani? Nimesikia kuna mtu kasema Adam. Binadamu wa kwanza kufa alikuwa nani? Habili. Kwa hiyo jina lake linasomwa, vitabu vya upelelezi vinafunguliwa.
Ikiwa alifanya sawasawa na mapenzi ya Mungu, anawekewa tiki, ameurithi ufalme wa Mungu. Ikiwa hakufanya sawasawa na mapenzi ya Mungu, anakuwa ameupoteza ufalme wa Mungu. Linakuja kusomwa jina la pili, la tatu, na kuendelea na kuendelea mpaka leo hii tunapozungumza. Katika Waebrania 9:27 Biblia inasema, na kama vile watu walivyowekewa kufa mara moja, na baada ya kufa hukumu. Kwa hiyo hivi tunavyozungumza, unapolala tu usingizi wa mauti, umekufa pap, jina lako linaingia katika listi ya watu wanaosubiri kusikiliza kesi zao kuhukumiwa. Na ndio maana niwaambie ndugu zangu wapendwa, fanya mambo yako yaweke sawa na Mungu kabla haujafa. Maana ukishakufa hakuna nafasi tena. Mlango wako wa rehema umefungwa, jina lako linasoma mbinguni, na ikiwa umefanya sawasawa na Kristo unaurithi uzima wa milele. Ikiwa hujafanya sawasawa na Kristo unapoteza uzima wa milele. Na hivyo usijitie moyo kwamba nikifa nitaombewa. Maombi ya kuombea waliokufa hayaendi popote. Mtu akishakufa, Biblia inasema kinachofuata ni nini? Ni hukumu. Na tulisoma kila mtu atasimama mbele za Mungu yeye. Kwa hiyo usifikiri ulikuwa mwizi umekufa eti ndugu zako wameenda kutoa sadaka kumwambia Mungu upate uzima wa milele. Hakuna sadaka ya kununua uzima wa milele, haipo. Ikiwa ulishindwa kuutafuta uzima wa milele ukiwa hai, hautaupata ukiwa umekufa, haupo. Na hivyo ikiwa kuna mtu anafanya maombi kuombea mtu eti amekufa, kwamba Mungu ninakuomba huyo aurithi uzima wa milele, acha hayo maombi, hayaendi popote. Yule aliyekufa anawajibika yeye mwenyewe kwa matendo yake mwenyewe. Mungu hatasikiliza, kwa sababu kila mtu amepewa maisha yake na fursa ya kumjua Mungu yeye mwenyewe. Na in fact katika Biblia, Kumbukumbu la Torati 18:10 mpaka 12, Mungu amekataza kuomba na kuombea wafu. Asionekane kwako mtu, Kumbukumbu la Torati 18:10 mpaka 12, asionekane kwako mtu mwenye kubashiri wala msihiri wala alogae kwa kupiga mafumbo wala mtu apandishaye pepo wala mchawi wala mtu awaombae wafu, kwa maana mtu atendaye hayo ni chukizo kwa Bwana. Kwa ibada yoyote ya kuombea marehemu ni chukizo kwa Bwana, maana kila mtu atatoa hesabu zake yeye. Ndio maana Biblia inasema kila jambo litaletwa wapi? Hukumuni. Kwa hiyo usitegemee wewe unasema ponda mali kufa kwaja, halafu eti ndugu zako ndio wakatoe sadaka kumuomba Mungu eti akuhurumie. Haipo. Naweza kusema imekula. Kwa hiyo weka mambo yako sawa kabla hujalala usingizi wa nini? Wa mauti. Wapendwa, kwa sababu zoezi hilo limeshaanza kule mbinguni na zoezi hilo linaendelea, likiwa limeanza kwa wafu na watu wanaoendelea kufa. Kuna wakati unakuja ambao hauko mbali, hatuujui ni wakati gani, ambapo hukumu hiyo itahamishwa kwa wahai. Yaani upo hai duniani, sio umekufa, upo hai duniani, jina lako linasomwa mbinguni na uamuzi unatolewa ya kwamba umehesabika, umeikubali neema ya Kristo ikufae ama uliidharau, na maamuzi yanatolewa, wewe ni wa uzima wa milele ama wa kupotea milele. Wakati huo hauko mbali, uko mbele yetu, sio mbali wapendwa. Hatuujui utakuja lini, pengine umeshakuja, sijui, mbingu ndizo zinajua wakati ambapo hukumu itahamia kwa wahai. Kwa hiyo chunga maisha yako, ni bora ukampa Kristo, kwa sababu Kristo akiwa na maisha yako upo salama. Ukiwa ndani ya Kristo, hata leo hii jina likitajwa mbinguni, Michael John yuko ndani ya Kristo, jina lake limetajwa, Kristo anasimama kama wakili wako. Haleluya! Wapendwa, Mlango wa rehema hautaendelea kuwa wazi. Kuna wakati tangazo litatolewa, mwisho wa huduma hiyo unakuja. Katika Ufunuo 14:15 Biblia inasema, na malaika mwingine akatoka katika hekalu la mbinguni, akalia kwa sauti kuu yeye aliyekuwa ameketi juu ya lile wingu, akamlilia akimwambia, tia mundu wako ukavune, kwa kuwa saa ya kuvuna imekuja, kwa kuwa mavuno ya nchi yamekomaa. Biblia inasema nini? Biblia inasema wakati unakuja ambapo mbingu zitaona sasa imetosha. Injili imeenda kwa kila kiumbe, kila mtu amesikia habari za Kristo, sasa imetosha. Waliochagua wokovu wamechagua wokovu, walioukataa wameukataa. Sasa kazi ya hukumu inakomeshwa, alafu Kristo anakuja kuvuna. Maana yake anakuja kuwachukua walio wake. Wakati huo wapendwa, ni wakati wa kutisha sana. Wakati huo Kristo ambaye ni wakili na kuhani atatamka maneno magumu kuwahi kusikika katika masikio ya wanadamu. Ufunuo 22:11-12, mwenye kudhulumu azidi kudhulumu, na mwenye uchafu azidi kuwa uchafu, na mwenye haki azidi kufanya haki, na mtakatifu azidi kutakaswa. Tazama naja upesi, na ujira u pamoja nami kumlipa kila mtu kama kazi yake ilivyo. Yesu anaondoka katika chumba cha patakatifu kwa patakatifu akiwa amenawa mikono, amemaliza kazi ya upatanisho, amemaliza kazi ya hukumu, na anaondoka akisema sasa majalada yote yamefungwa, kesi zote zimeamuliwa. Wezi waendelee kuwa wezi, vibaka waendelee kuwa vibaka, wazinzi waendelee kuwa wazinzi, makafiri waendelee kuwa makafiri, wema waendelee kuwa wema, wenye haki waendelee kuwa wenye haki. Wakati tangazo hilo linatolewa, wewe utakuwa upande gani? Utakuwa upande ambao watatamkiwa wa kwamba wao wataendelea kuwa wema, ama utakuwa upande watakaotamkiwa ya kwamba hawawezi kuwa wema tena, wataendelea na ukafiri wao, wataendelea na uzinzi wao, wataendelea na uongo wao, wataendelea na kukanyaga amri za Mungu kwao, wataukosa uzima wa milele. Utakuwa kundi gani rafiki yangu? Wakati huo hauko mbali. Kazi imeanza tangu mwaka 1840 na ngapi? 40 na ngapi? Mpaka leo miaka mingapi imepita? Katika siku ya hukumu kwa taifa la Israeli ilikuwa ni siku hiyo moja tu, lakini huyu Mungu wa rehema katika utimizaji wa unabii imekuwa miaka mingi ambayo hatujui. Ni mbingu tu ndo zina siri. Dalili zinatuonyesha mwisho u karibu. Huduma hiyo karibu itafikia mwisho wake. Mimi na wewe ni lazima tuchague kukaa upande wa Kristo, maana tukichelewa, hili ninalolisoma sasa litakuwa ni habari mbaya. Ufunuo 15:5 na 6. Na baada ya hayo nikaona hekalu na hema ya shuhuda mbinguni limefunguliwa, na wale malaika saba wenye mapigo saba watatoka katika hekalu, wamevikwa mavazi na kitani safi na kung'aa, wamefungwa vifuani mwao mishipi ya dhahabu. Malaika wenye mapigo saba wanashuka, na Mungu atawaruhusu sasa kuanza kumimina ghadhabu yake, pigo moja baada ya jingine, na yote yatawapata wale ambao majina yao hayajaandikwa katika kitabu cha mwana-kondoo aliyechinjwa tangu kuwekwa kwa misingi ya dunia. Je, utakuwa wale ambao watakuwa salama, ama utakuwa wale ambao watakuwa wanalia wamepigwa mapigo na Mungu? Ndugu zangu wapendwa, wakati wa kugeuka ni sasa. Huu ndio muda wa kumchagua Kristo asimame upande wako. Katika Waebrania 4:16 Biblia inasema, basi na tukikaribie kiti cha neema kwa ujasiri, ili tupewe rehema na kupata neema ya kutusaidia wakati wa uhitaji. Kiti cha neema, ndugu zangu wapendwa, kipo patakatifu pa patakatifu. Paulo anatuambia tukikaribie. Unajua, zamani wakati wa Agano la Kale, wananchi wa kawaida walikuwa hawawezi kukaribia kiti cha neema. Kiti kile kilikuwa kuhani mkuu peke yake ndiye mwenye uwezo wa kukikaribia. Lakini leo hii sisi sote kupitia Kristo tumepewa fursa ya kukikaribia kiti cha neema. Twende kwa Mungu ili atusaidie kushindwa kwetu.
Twende kwa Mungu atupe nguvu ya kuushinda mwili. Twende kwa Yesu atuwezeshe kusimama. Na neno linasema tukikaribia kwa ujasiri, sio tukikaribia kwa wachungaji. Nenda mwenyewe, sio uende kupitia askofu, shehe, mwinjilisti, mchungaji. No, nenda mwenyewe. Wewe Mungu ameweka fursa, una uwezo wa kupiga magoti na kumwambia Baba, ninakuja mbele zako, nimetenda hili na hili, nimekosa, nihurumie, nisamehe. Naye akatamka umesamehewa. Hauna haja tena ya kwenda kwa mwanadamu mwenzako. Neno linasema tukikaribie kwa ujasiri. Neno hili takatifu linasema unapoenda kukaribia utapata msaada. Katika Danieli 7:13, Danieli hakumwona mzee wa siku pekee. Nikaona katika njozi za usiku, natazama mmoja aliye mfano wa wanadamu akaja pamoja na mawingu ya mbingu, akamkaribia huyo mzee wa siku, wakamleta karibu naye. Yuko wakili mwema mbinguni akiplidi for your case. Yuko wakili mwema akilia na kuomba kwa ajili ya mambo yako. Yohana wa kwanza 2:1, watoto wangu wadogo na waandikia haya ili kwamba msitende dhambi, na kama mtu akitenda dhambi tunaye muombezi kwa Baba, Yesu Kristo mwenye haki. Tunaye muombezi mbinguni. Ninapenda Biblia ya Kiingereza King James Version ilivyo tafsiri neno hilo muombezi. Inasema we have an advocate with the Father, Jesus Christ the righteous. Advocate ni wakili. Ndio maana somo langu linasema wakili mwema toka nyumbani. Yeye yuko tayari kusimama mbele za Mungu kukutetea. Mpe tu maisha yako. Uamuzi uko mikononi mwako. Katika Yohana wa kwanza 1:9 anasema tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata atuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote. Usibaki na dhambi zako, mpelekee Yesu. Maana jana niliwaambia, yoyote katika kambi ya Israeli aliyeamua kubaki na dhambi zake alikatiliwa mbali na watu wa Mungu, kwa sababu dhambi zote zilizotubiwa zilichukuliwa na kurudishwa kwa Ibilisi aliyesababisha watu watende. Na ndivyo itakavyokuwa wakati wa kuja kwa Yesu. Dhambi zote ambazo watu wa Mungu wamezitenda lakini wamezitubia zinachukuliwa, zinarudishwa kwa Ibilisi shetani aliyewasababisha wazitende. Kwa hiyo usibaki na dhambi yako mpendwa, ipeleke katika mahakama ya mbinguni. Yesu wakili ataipokea na kukusamehe. Katika Yohana wa kwanza 1:7 inasema, na damu yake Yesu mwana wake yatusafisha na dhambi zote. Damu ya Yesu ina uwezo wa kututakasa. Damu ya Yesu ina uwezo wa kutuponya. Damu ya Yesu ina uwezo kutusafisha na kutuondolea udhalimu wote. Biblia inasema udhalimu wote, haijalishi mapito yako ya kale ulikuwa changudoa, haijalishi mapito yako ya kale ulikuwa mtoa mimba, haijalishi mapito yako ya kale umekuwa mraibu wa madawa kulevya, ulikuwa kibaka, ulikuwa mtu wa kushinda kwa waganga wa kienyeji, ulikuwa mtu usiofaa, haijalishi, damu ya Yesu ina uwezo wa kukutakasa na udhalimu wote. Na hivyo ipokee damu hiyo ikufae ili utoke salama katika hukumu ya Bwana. Ndiyo maana katika Waebrania 7:25 inasema, naye kwa sababu hii aweza kuwaokoa kabisa wao wamjiao Mungu kwa yeye, maana yu hai siku zote ili awaombee. Na hivyo unapomwendea Mungu unamwendea kupitia Kristo Yesu, sio kupitia binadamu yoyote, kupitia Kristo Yesu. Yupo hai ili akuombee. Yesu ndiye anayekuombea, sio Bikira Maria, sio Mtakatifu Petero wala mtakatifu mwingine yoyote. Nao hao wote wanaililia neema na damu ya Yesu. Na hivyo nenda kwa Yesu akuombee. Ndugu zangu wapendwa, ninapoenda kumaliza jioni ya leo, ninataka nikusomee habari njema toka kwa Yesu. Ufunuo 3:5, yeye ashindaye atavikwa mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe Jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele za malaika wake. Na hivyo jina lako linapoitwa mbinguni, Neema Jumanne, Yesu analikiri jina lako, anasema Neema Jumanne alinikiri kuwa mimi Bwana na Mwokozi wake, na hivyo damu yangu inatosha kumtakasa. Unawekewa tiki mbinguni milele. Mkiri Yesu jioni ya leo. Lakini usipomkiri Yesu anasema mwenyewe katika Mathayo 10:32, basi kila mtu 32 na 33, basi kila mtu atakayenikiri mbele za watu, nami nitamkiri mbele za Baba yangu aliye mbinguni. 33, bali mtu yoyote atakayenikana mbele za watu, nami nitamkana mbele za Baba yangu aliye mbinguni. Ukimkana Yesu, ukiamua kuipuuzia neema yake, na yeye hawezi kuwa wakili wako kule mbinguni, atalikana jina lako na hivyo utakuwa umepotea milele. Jioni ya leo, nani miongoni mwetu anasema mimi ninataka nimkiri Kristo awe Bwana Mwokozi wangu? Mimi ninamkiri Kristo awe Bwana Mwokozi wangu, na sioni haya kufanya hivyo. Ikiwa na wewe ni hivyo hivyo, simama pamoja nami tunapokuja mbele tukiimba pambio, basi tutakuja pamoja ili tujikabidhi mikononi mwa Yesu. Msalaba wa Yesu nikae pa. Karibuni mbele na chemchemi ya kupo pale msalabani. Msalaba wake. Wakati tunapoendelea na beti hili la pili, wewe haujabatizwa bado ubatizo wa maji mengi, unasema ninamtaka huyu Yesu, ninamtaka huyu Yesu awe wakili na mtetezi wangu, na ninayatoa maisha yangu ili awe Bwana na Mwokozi wangu. Hapo ulipo tu utanyoosha mkono wako juu, nami nitakuombea. Unasema unamchagua Yesu jioni ya leo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Nyosha tu mkono hapo ulipo, nitakuombea. Yesu anasema hivi, ikiwa utanionea haya mbele za watu, nami nitakuonea haya mbele za Baba. Ikiwa ukinikana mbele za watu, nami nitakukana mbele za Baba. Na hivyo hauna haja ya kumwogopa shetani, hauna haja ya kuona aibu. Mpe Yesu maisha yako leo. Na ukiwa unasema hivyo, nyosha mkono wako juu, nitakuombea. Wale ambao wanatufuatilia toka mbali mtandaoni, unasema unatamani umpe Yesu maisha. Niwapongeze wale ambao wanaendelea kututafuta, tunawaombea na kuwatia moyo. Lakini ikiwa kuna mwingine anasema mimi nataka nimpe Yesu maisha yangu, awe Bwana Mwokozi wa maisha yangu, ninatamani nibatizwe nianze upya naye, ziko namba zinapita hapo chini, tutafute kwa namba hizo. Andika jina lako, andika uamuzi wako, tutakuombea na kukusaidia. Tunajua tunafuatiliwa kutoka mbali, toka Kenya, toka Kongo, toka kule Uingereza. Leo kuna mtu amenitafuta, amejitoa, anataka kubatizwa. Popote ulipo, tutakuelekeza. Mpe Yesu maisha yako. Yangu kwa maisha yote. Tuombe.
Baba na Mungu wetu mwema, jioni ya leo tunakushukuru kwa sababu umeweka wazi mbele yetu jinsi ambavyo kila mmoja wetu atatoa hesabu. Lakini tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema kiasi ya kwamba hatulazimiki kusimama wenyewe ikiwa tumemchagua Yesu kama Bwana na Mwokozi. Yeye Kristo atasimama na kutoa utetezi mbele yako. Na kama Kristo akisimama na kuwa mwombezi wetu, basi uzima wa milele ni wetu. Tunakushukuru kwa sababu ya mwana wako. Jioni ya leo wako watu ambao wanasema mioyoni mwao walitanga tanga mbali, maisha yao yalikuwa yasiyokupendeza, lakini sasa wanataka kuanza upya na wewe. Baba, ninakusihi wape nguvu kama neno lako linavyosema, waondolee udhalimu wote, wapatie nguvu za kutembea katika upya wa uzima. Lakini wapo watu ambao hawajakuchagua wewe, bado wako katika bonde la kukata maneno. Wasaidie, waonyeshe ya kwamba uamuzi wa kukuchagua wewe ndio uamuzi bora wanaoweza kuufanya, uamuzi utakaoleta uzima wao wa milele. Na waombea watazamaji wetu toka mbali, wape nguvu vivyo hivyo. Ninakusihi tena kwa ajili ya kesho, kama ambavyo umeendelea kushikilia mkutano huu, kesho tena tupatie nafasi ya kujifunza. Shikilia anga kwa ajili ya mkutano huu, shikilia umeme kwa ajili ya mkutano huu, na tupatie tena fursa ya kuja kujifunza tabia yako, maana ninaomba katika Kristo Bwana wetu, amen.
Umwendo gani nyumbani?
Mlimani 2020.
Mlimani 2020.